Wapo mahitaji, utanijazi vyako nao waangukao, wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Bwana umetupa. Tunalitukuza na kulibariki jina lako Jehova kwa matendo yako makuu ya kushangaza Bwana. Asante kwa sababu Bwana kila mmoja alilala kwa majira yake, lakini Bwana umechagua kutuamsha tena. Bwana umetupa na afya njema, tumeona afya njema ya mwilini na afya njema ya rohoni Bwana. Asante kati ya wengi Bwana kutuchagua sisi tena asubuhi ya leo kuingia hemani mwako Bwana Yesu, tukutolee ibada ya mioyo yetu. Mungu mwaminifu, upende kusema na kanisa lako Bwana, upende kujidhihirisha mwenyewe mfalme wa amani. Nasi Bwana Yesu tumesogea mbele yako Bwana kwa ajili ya kuiweka wakfu siku hii ya leo. Mungu ujidhihirishe mwenyewe, useme na maisha yetu, useme na maisha ya kila mmoja mmoja mahali hapa. Ee Bwana Yesu, mioyo yetu inatamani kusikia kutoka kwako. Mioyo yetu Bwana ina shauku na wewe Bwana, mioyo yetu inakutamani Bwana. Nasi tunakualika Bwana Yesu katika wiki hii, tunakualika Bwana Yesu katika siku hii ya leo. Tunatamani Bwana uanze pamoja nasi Jumatatu yetu, tunatamani Bwana uanze pamoja nasi siku yetu, utembee pamoja nasi katika mipango mbalimbali tuliyokuwa nayo. Bwana Yesu jidhihirishe mwenyewe, Bwana Yesu jitukuze mwenyewe Bwana, ukatuhudumie sawasawa na wingi wa rehema na fadhili zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Hii siku ikawe yako Bwana, hii siku ikawe yako mfalme wa amani, tarehe ya leo ikawe yako kwa Bwana, ratiba zetu Bwana zikaratibiwe na wewe mfalme wa amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Umbariki kila mmoja mmoja aliyeingia mahali hapa e Bwana, uwabariki watoto wako na watumishi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Na iwe kwetu leo Bwana, na iwe kwetu leo katika jina la Yesu. Nasi Bwana Yesu tunaposikia neno lako tunapungua sana Bwana, tunapungua sana Bwana, ili wewe mwenyewe ujidhihirishe, ili wewe mwenyewe uinuliwe, ili wewe mwenyewe utukuzwe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Endelea pamoja nasi Bwana, tunaombea na ndugu zetu mahali mahali ambao Bwana wanasogea mahali hapa na wengine wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, katika jina la Yesu ukaseme nao huko mahali walipo, ukawabarikie huko mahali walipo, ukawahudumie huko mahali walipo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Karibuni nyumbani mwa Bwana, watumishi wa Mungu. Karibuni tumtukuze Bwana pamoja. Mfungua pamoja nami kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 3 kuanzia ile aya ya kwanza. Kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 3 kuanzia ile aya ya kwanza. Wazo tunalotembea nalo katika juma hili lina kichwa kinachosema bado taa ya Bwana inawaka. Bado taa ya Bwana inawaka. Bado taa ya Bwana inawaka. It's still burning. Bado taa ya Bwana inawaka. Hebu nisaidie kuambia jirani yako, bado taa ya Bwana inawaka. Bado taa ya Bwana inawaka. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kitabu cha kwanza cha Samuel, kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 3 kuanzia aya ile ya kwanza. Kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 3 kuanzia aya ile ya kwanza. Neno la Mungu linasema, basi mtoto Samuel akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Basi mtoto Samuel akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Palipokuwa na sanduku la Mungu. Watumishi wa Mungu, wazo letu la msingi tunalipata katika mstari huu wa 3. Biblia inaposema na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Mtumishi wa Bwana, labda kwa ajili ya kuweka msingi asubuhi ya leo, tasema kwa kidogo mazingira ya utokeaji, kwa nini Biblia inasema hivi. Mtumishi wa Bwana, tunafahamu habari ya Samuel, jinsi ambavyo Samuel anazaliwa kama mtoto wa ahadi, kama mtoto wa agano, kwamba mama yake Hana alisema, Mungu, kwa majira yangu ukinijalia kupata mtoto, tena Mungu ukinijalia nikapata mtoto wa kiume, huyo mtoto nitamtoa akutumikie madhabahuni, huyo mtoto nitamtumikia awe mtumishi wako hekaluni, huyo mtoto nitamtoa kama sadaka kwako. Na majira hayo yalipofika, mtoto Samuel alipozaliwa, mama yake akamwachilia yule mtoto katika madhabahu, mama yake akamtoa yule mtoto kama sadaka. Na kuanzia katika umri wake wa udogo, Samuel alikuwa akiishi hekaluni pamoja na kuhani ambaye anaitwa Eli, pamoja na kuhani ambaye alikuwa anaitwa Eli. Na ukisoma kuanzia mstari wa kwanza anasema, basi Samuel akamtumikia Bwana. Basi Samuel akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Maana yake Samuel akaanza utumishi wake mbele ya madhabahu. Maana yake Samuel akaanza utumishi wake akimsaidia mchungaji wa mahali pale ambaye anaitwa Eli, ambaye alikuwa ni mzee wa makamo, ambaye alikuwa ni mzee sasa siku na siku zake zimekuwa nyingi. Na Biblia inaendelea kusema, anasema hivi, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Na sio tu neno la Bwana lilikuwa adimu, anasema na hapakuwa na mafunuo dhahiri, kwa maana haikuwa kipindi kama cha kwetu cha neema ambacho neno la Bwana linahubiriwa kila mahali. Haikuwa kama kipindi chetu cha neema ambacho neno la Bwana hautokutana nalo tu kanisani. Neno la Bwana utakutana nalo kila mahali. Utakutana na neno la Bwana mitandaoni, utakutana neno la Bwana masokoni, utakutana neno la Bwana kwenye madaladala, kwenye magari ya usafiri wa umma, utakutana neno la Bwana mitaani, utakutana neno la Bwana makanisani. Lakini wao walipita katika kipindi ambacho neno la Bwana lilikuwa hadimu katika kipindi hiko. Tena mafunuo yalikuwa sio mengi. Hakuna watu ambao walikuwa na courage, watu ambao Mungu aliwapaka mafuta, watu ambao Mungu aliweka msukumo ndani yao kwa ajili ya kusema maneno, kwa sababu taifa lilikuwa limeingia katika upotofu. Samuel akakuwa katika mazingira hayo hekaluni, akakuwa katika mazingira ambayo hasikii sana neno la Mungu, akakuwa katika mazingira ambayo neno la Bwana halihubiriwi, na yeye Mungu ameweka kitu ndani yake. Wapendwa katika Bwana, neno la Mungu linasema katika mstari wa pili, hata huyu mchungaji ambaye anaitwa Eli aliyekuwepo hekaluni kipindi hiko, umri wake ulikuwa umesogea na macho yake yalikuwa ameanza kupofuka, hata asiweze kuona vizuri kwa sababu ya umri wake. Ni mzee sana, hawezi kukimbia haraka haraka kama Samueli, hawezi kufanya 1 2 3 kama Samueli. Lakini Bwana akamwinulia Samueli katika kipindi ambacho mzee Eli anahitaji msaada. Bwana akamwinulia Samueli katika kipindi ambacho mzee Eli yuko mdogo, katika kipindi ambacho mzee Eli macho yake yanaanza kuwa dhaifu, katika kipindi ambacho mzee Eli anahitaji kupata msaidizi, Bwana akaanza kumsogeza Samueli taratibu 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 taratibu, na ndipo Bwana akaanza kumwita Samueli, akaanza kumwita Samueli. Tutaendelea hapo siku za mbele, lakini Bwana akaanza kumwita Samueli, na neno la Bwana linasema katika mstari wa pili, Samuel wa kwanza sura ya 3 mstari wa pili, anasema hivi: ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Wapendwa, huyu ni mchungaji wa kwetu Samueli, amini Eli. Eli anasema alikuwa amelala mahali pake majira haya ya usiku, na macho yake yalikuwa hayaoni, macho yake yalikuwa yameanza kupoteza ile nuru ya kuona, nuru ya kuona kwa sababu ya umri wake na kwa sababu ya majira haya ya usiku. Lakini anasema pamoja na kwamba Eli macho yake yalikuwa hayaoni, lakini taa ya Bwana ilikuwa inawaka bado katika jina la Yesu. Jambo la kutia moyo katika mazingira haya ni kwamba miili yetu hii inaweza ikadhoofika, maisha yetu haya inaweza ikadhoofika, lakini kudhoofika kwa miili yetu, kudhoofika kwa maisha yetu, kudhoofika kwa familia zetu, kudhoofika kwa afya zetu, hiyo haizimi taa ya Mungu, haizimi kusudi la Bwana. Kusudi la Bwana litaendelea kuwapo katika mazingira yale yale, katika mazingira hayo hayo yenye changamoto, bado neema ya Bwana ipo hata hivi leo katika jina la Yesu. Acha nizungumze na watu wachache mahali hapa. Ninachotaka Sema ni kwamba inawezekana kweli tukapita katika mazingira magumu ambayo kweli miili yetu imechoka, kweli mioyo yetu imechoka, kweli akili yetu imechoka, lakini taa ya Bwana bado inawaka, lakini neema ya Bwana bado ipo. Hata hivi leo itaendelea kuwepo kwenye maisha ya kwangu na kwenye maisha ya kwako. Wanaoamini pamoja nami tungempigia Bwana Yesu makofi ya shangwe, kwa sababu neema yako bado ipo katika jina la Yesu. Wapendwa, kweli miili yetu hii ya kibinadamu kama ya kuhani Eli inaweza ikadhoofika kwa namna moja ama nyingine, lakini wapendwa, miili yetu inapodhoofika bado kusudi la Bwana linastawi katika jina la Yesu. Bado neema ya Bwana inastawi katika jina la Yesu. Unaweza ukajiona mimi ni mdhaifu, unaweza ukajiona mimi sifai, unaweza ukajiona mimi ni mlemavu, unaweza ukajiona mimi ni mzee, unaweza ukasema mimi ni mwanamke, unaweza ukasema mimi ni mtoto, kwamba lile pale sijiwezi, kwamba lile pale sijiwezi. Wapendwa, taa ya Bwana bado inawaka katika jina la Yesu. Taa ya Bwana bado inawaka katika jina la Yesu. Na hiyo taa ya Bwana ndiyo neema ya Bwana, na hiyo taa ya Bwana ndiyo nuru ya Bwana, na hiyo taa ya Bwana ndiyo kibali cha Bwana. Ilikuwa ni ishara tosha kwamba Eli, usiwe na wasiwasi, ijapokuwa macho yako yameanza kuzeeka, lakini bado mimi nipo. Ijapokuwa Samueli bado ni mtoto, lakini bado mimi nipo. Hiyo hiyo neema ya Bwana itakuwa na hivi kwetu katika jina la Yesu. Acha taa ya Bwana imulike kwenye maisha yako. Nasema acha taa ya Bwana imulike kwenye familia yako. Nasema acha taa ya Bwana imulike kwenye kanisa letu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bado taa ya Bwana inawaka wapendwa, bado taa ya Mungu inawaka wapendwa. Anasema Eli kweli alikuwa amelala, macho yake alikuwa ameanza kupofuka kama mtu aliyepoteza matumaini. Na ukisoma Biblia inasema ni kipindi ambacho neno la Bwana alikuwa dhahiri kipindi hiko, ni kipindi ambacho hakukuwa na watumishi wengi mahali kipindi hiko, ni kipindi ambacho taifa liliingia katika upotofu, taifa likaingia katika uadui, taifa likaingia katika matendo mabaya, taifa likaingia katika mambo mengi machafu, mambo mengi yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu. Na wewe ukadhani kama Bwana amewaacha. Wapendwa, acha niwaambie, dhambi zetu zinapokuwa nyekundu kama damu, bado taa ya Bwana inawaka, inawaita hata wale wenye dhambi, inawaita hata wale waliokata tamaa, inawaita hata wale wasioamini, inawaita watu wote madhabahuni kwa Bwana. Wapendwa, acha niseme na watu wachache mahali hapa. Ninachotaka kusema katika mazingira hayo hayo ya kukata tamaa, acha taa ya Bwana iwake katika maisha yako katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Watumishi wa Bwana, ni neema tu ya Bwana inaweza kutuinua. Ni neema tu ya Bwana inaweza kutubeba. Ni taa ya Mungu inaweza kumulika maisha yetu. Unaweza ukaangalia maisha yako. Huyu Eli kuhani akiangalia maisha yake, mahali alipotoka, uadui ulivyoingia mpaka nyumbani mwake mwenyewe. Watoto wa Eli walifanya mambo ya ajabu madhabahuni kwa Bwana, walifanya dhambi mbele ya uso wa Bwana kwenye hekalu la Bwana, walichafua hekalu, wakanajisi hekalu, wakaharibu sanduku la agano. Ni kama vile walikuwa wanakorofisha pale pale madhabahuni kwa Bwana, na Bwana akachukizwa na lile jambo. Dhambi iliingia mpaka kanisani, lakini pamoja na dhambi kuingia mpaka hekaluni, lakini haikuondoa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu na neema yake bado ipo, bila kujali mazingira yoyote, bado neema ya Bwana ipo katika jina la Yesu. Taifa la Mungu kweli lilikuwa limeingia katika upotofu, katika uadui, katika uasi. Kila mtu anaishi maisha yake ya dhambi, maisha ya uasherati, maisha ya anasa, maisha mabaya, maisha ya kuabudu miungu. Hakukuwa na neno la Bwana kipindi hiko, mafunuo hayakuwa dhahiri kipindi hiko. Lakini pamoja na yote, Biblia inasema taa ya Bwana ilikuwa bado inawaka wapendwa. Taa ya Bwana ilikuwa bado inawaka wapendwa. Taa ya Bwana ilikuwa bado inawaka wapendwa. Nataka niseme na watu wachache mahali hapa wapendwa, maisha yetu ya hivi tunavyoangalia yanaweza kawa yamejaa na wasiwasi mkubwa na hofu nyingi na kukata tamaa sana na wasiwasi wa kila namna na mashaka ya kila namna. Ukiangalia kesho yangu itakuwaje? Ukiangalia kama umri wako unasogea, hivi mimi nitapata kazi kweli? Hivi mimi nitapata familia kweli? Hivi mimi nitapata mtoto kweli? Hivi mimi nitapona kweli? Hivi mimi nitasogea kweli? Hivi mimi nitapiga hatua kweli? Hivi mimi nitakamilisha Shambani kweli, lakini wapendwa, acha niwaambie, katika mazingira hayo hayo ya wasiwasi mkubwa, katika mazingira hayo hayo ya kukata tamaa sana, anasema taa ya Bwana ili kuwepo inawaka katika jina la Yesu. Acha wapendwa niwaambie jambo hili la kisukumo ambalo Mungu ameweka ndani yangu, ilikuwa inasema kwanza na maisha yangu mwenyewe, lakini inasema na mtu mmoja ambaye atakuwepo katika mazingira haya, kumtia moyo mtu mmoja ambaye yupo katika mazingira magumu, kumtia moyo mtu mmoja ambaye moyo wake unaonekana kama umekata tamaa, mazingira yake yanaonekana kama magumu. Ukiangalia afya yako, ukiangalia mazingira yako, ukiangalia watoto wako, ukiangalia kesho yako, ukiangalia changamoto unazozipitia, ukiangalia kesho kutwa kama hauioni. Wapendwa, neno hili limekuja kwa ajili yako mwanangu. Bwana anataka kusema na wewe peke yako, kukwambia bado anakupenda na bado taa yako inawaka kwenye maisha yako. Hata hapa tulipofika wapendwa, ni neema ya Bwana imetufikisha, na kama ametufikisha mahali hapa, ashindi kutufikisha huko Kanaani yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo. Kwa hiyo Bwana akasema na maisha ya kwangu, akasema, Abeli, nakwambia kama kuhani kwa majira yako, nakwambia kama kuhani kwa majira yako. Inawezekana kabisa ukawa mdhaifu kimwili, inawezekana macho yako yasione vizuri, lakini kwa sababu taa ya Bwana inawaka, nitaanza kukuhudumia wewe, nitaanza kuwahudumia na wengine, kila atakayeamini na itakuwa kwake katika jina la Yesu. Ni maombi yangu wapendwa, Bwana aonyeshe nuru mpya kwenye maisha yako, Bwana arejeshe tumaini jipya kwenye maisha yako, Bwana arejeshe furaha mpya kwenye maisha yako, Bwana aweke tumaini jipya kwenye maisha yako, Bwana aweke afya mpya kwenye maisha yako, Bwana aweke kibali kipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kweli maneno la Bwana lilikuwa sio dhahiri, lakini Bwana aliamua kuanza kumchagua Samueli, na hapa ndipo ambapo Bwana anaanza kumwita Samueli, anamwambia Samueli. Samueli anainuka, anaenda kwa kuhani Eli, anamwambia naam Bwana, sema mtumishi wako niko hapa. Eli anasema hapana, sijakuita mwanangu, nenda rudi ukalale. Habari hiyo mnaifahamu. Bwana akamwita tena mara ya pili, akamwita Samueli, Samueli. Samueli akainuka tena, akaenda chumbani kwa kuhani Eli, akamwambia niko hapa baba yangu, sema nasikia. Akamwambia hapana, sijakuita mwanangu. Lakini kwa sababu Eli alikuwa anajua kwamba hiyo sauti sio ya mwanadamu, hiyo ni sauti ya Mungu. Akamwambia nenda ukalale, ukisikia tena hiyo sauti nakuita, sema naam Bwana, mtumishi wako asikia. Sema nami, nena nami Bwana, mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo pamoja na kwamba Eli macho yake yalikuwa yamedhoofika, pamoja na kwamba Eli umri wake ulikuwa umeenda, lakini bado kusudi la Mungu, bado utumishi wa Mungu, bado alikuwa anajua kutambua hii ni sauti ya Mungu au hii ni sauti ya mwanadamu. Sema amina, sema amina. Wapendwa, bado unaona huyu pamoja na kwamba alikuwa amezeeka, amedhoofika, macho yake yalikuwa hayaoni, lakini uwezo wa kimungu ndani yake, mafunuo ya kimungu ndani yake bado yalikuwa yapo. Wapendwa, ni maombi yangu kwa Bwana uisikie sauti ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo Eli anamwambia Samueli, ukisikia tena sauti hiyo ujue hiyo sio mimi, sio mimi. Sema na Bwana, nena nami Bwana, sauti yako tena mimi Bwana, nasikia mtoto wako na mtumishi wako. Samueli akarudi tena kwenda kulala, na mara si punde akasikia tena sauti inamwita Samueli, Samueli, Samueli. Samueli akasema nena nami Bwana, na kweli Bwana akaanza kumtumia, akaanza kumuinua, akaanza kumbariki, akaanza kumpa mafunuo, na watu wakainuliwa nabii katika taifa la Israeli. Baada ya miaka mingi kupita, baada ya uharibifu mwingi kupita, bado Bwana akamuinua mtu mmoja katika familia, bado Bwana akamuinua mtu mmoja katika taifa. Wapendwa, ni maombi yangu kwa Bwana katika jina la Yesu. Wewe unajua mazingira ya familia yako, wewe unajua mazingira ya kazi yako, wewe unajua mazingira ya ukoo wako. Acha Bwana akuite na usikie sauti yake, ili unapomtumikia Bwana useme nena nami Bwana, mtoto wako nasikia katika jina la Yesu. Haya haya mazingira ya kuitana, wapendwa, katika jina la Bwana. Nasema haya haya, tumwambie Bwana mwenyewe aite watu wake katika jina la Yesu. Asikie sauti, wasikie sauti ya Mungu katika jina la Yesu, wasisikie sauti ya mwanadamu. Wapendwa, Eli japokuwa alionekana ni mdhaifu kimwili, lakini alikuwa bado imara kiroho katika jina la Yesu.
Miili yetu ya nje inaweza kadhoofika wapendwa, macho yetu yanaweza kadhoofika wapendwa, hali zetu zinaweza kadhoofika wapendwa, lakini kwa sababu taa ya Bwana inawaka, bado unapodhoofika mwili wa nje, bado mwili wa ndani, utu wetu wa ndani unaimarishwa, unakuwa imara zaidi katika jina la Yesu. Acha hiyo taa ya Bwana iwake kwenye maisha yako, acha hiyo taa ya Bwana iwake kwenye maisha yangu. Madaktari washangae kwamba ilikuwaje unaonekana kama dhaifu, ijapokuwa mwili huu wa damu na nyama unaonekana dhaifu, lakini bado Bwana anatengeneza vyombo imara katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wanaoamini pamoja nami wangempigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Sema amina. Kwa hiyo wapendwa, maisha yetu ya nje yanaweza yasifanane na maisha yetu ya ndani. Maisha yanayopitia sasa, mazingira yanayopitia sasa, magumu au marahisi yanayopitia sasa, inawezekana yasifanane na uhalisia wa ndani. Lakini wapendwa, Bwana anaweka neno hili kwa majira yake. Bwana anaweka neno hili kwa majira yake. Bwana anataka kuzungumza na mtu kwa majira yake. Anasema ijapokuwa anaonekana kama dhaifu, lakini ni imara rohoni. Eli alionekana dhaifu, macho yake yalionekana kama kipofu, hawezi kuona sana, hawezi kuona mbali, lakini bado alikuwa ni mtu imara sana rohoni. Samueli mwili wake unaonekana ni mtoto mdogo asiyeweza, asiyefaa, asiyeweza kufanya kile na kile, lakini bado Bwana alimuita Samueli na Samueli akasikia sauti ya Mungu. Wapendwa, ni maombi yangu kwa Bwana usikie sauti ya Bwana katika mazingira yako na katika afya yako na katika changamoto unazopitia katika jina la Yesu. Sema taa ya Bwana inawaka bado. Sema taa ya Bwana inawaka bado. Sema taa ya Bwana inawaka bado. Wapendwa, taa ya Bwana inawaka bado. Bado taa ya Bwana inawaka. Bado taa ya Bwana inawaka. Nasema bado taa ya Bwana inawaka. Nasema taa ya Bwana inawaka katika jina la Yesu. Kweli Mungu anaweza kwa wengine wakapotea kwenye maisha yetu, wengine wakapungua kwenye maisha yetu, lakini taa ya Bwana wapendwa, kusudi la Bwana halijawahi kuondoka katika jina la Yesu. Akisema iwe, itakuwa tu katika jina la Yesu. Haijalishi umri wetu. Wapendwa, taa ya Bwana inawaka. Huyu huyu mama yake Samueli alipata mimba katika umri ambao pengine ingekuwa haiwezekani. Biblia inasema alikuwa amefungwa tumbo, hata mke mwenzake Penina akaanza kumcheka na kumnyoshea kidole na kuanza kufanya hivi na hivi. Wengine wanaweza kuwa wanatucheka kwa mazingira yetu ya nje, lakini kwa sababu taa ya Bwana inawaka bado, wapendwa, nataka kusema siku ambayo haina jina, wakati ambao hauna jina, Bwana atajidhihirisha katika hayo maisha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Atabadilisha historia ya mtu mmoja, itakuwa imeishia kuanzia hapo katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo. Sema amina. Kwa hiyo wapendwa, kikubwa kwanza ni kujua kwamba lile kusudi la Mungu ndani yako bado liko hai katika jina la Yesu. Bado inawezekana tumekufa, tumedhoofika mwilini, inawezekana tumedhoofika katika biashara, inawezekana tumedhoofika kiuchumi, ama tumedhoofika mahali fulani na fulani. Lakini mpendwa, kusudi la Bwana au neema ya Bwana ama taa ya Bwana bado iwake kwenye maisha yetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wapendwa, tunapoweka msingi wa somo hili, napenda jinsi ambavyo Mungu anajitanabaisha mwenyewe, anapojitanabaisha mwenyewe kwa habari ya taa yake kuwaka. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia aya ya kwanza, jinsi ambavyo Mungu anafanya uumbaji. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akasema nuru na Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akalita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Wapendwa wa Bwana, Bwana anazungumza habari ya nuru. Bwana anazungumza habari ya nuru yake mwenyewe. Yeye ni Mungu ambaye kwa kinywa chake neno la kwanza anapolitamka anasema iwe nuru, ikawa nuru. Na akasema nuru itawale mchana na giza litawale usiku.
Akavitenga nuru na giza, akavitenga nuru na giza, kila kimoja kitawale kwa majira yake. Na neno la Bwana linasema, akasema ikawa jioni. Kwanza akasema akaiona nuru kuwa ni njema sana. Wapendwa, hii nuru ya Bwana haijawahi kuwa mbaya. Nuru ya Bwana inapoangaza, nuru ya Bwana inapoangaza inasababisha kuleta mambo mema kwenye maisha ya kwangu na kwenye maisha ya kwako. Daudi anasema katika Zaburi, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu, inaniangazia hatua zangu. Neno la Bwana ni taa ama ni nuru kwenye hatua za Mfalme Daudi. Anasema neno lako Bwana ni taa, neno lako Bwana ni taa, kwa sababu alikuwa ni kama anamkaribisha Bwana. Anasema siwezi kutawala mwenyewe, siwezi kujiongoza mwenyewe, natamani neno lako, neno lako liwe ngao, neno lako ndio linipe njia kwenye maisha. Wapendwa, mara nyingine maisha yetu haya, mara nyingine maisha yetu haya yamekuwa ni kama maisha ambayo hayana kesho, haoni njia ya kuelekea, haoni njia ya uzima, haoni njia ya uponyaji. Wapendwa, Bwana akisimama kati, Bwana akiingilia kati, wapendwa, Bwana akiingilia kati, hakuna jambo jema utaacha kuona katika jina la Yesu. Daudi anasema neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu. Mungu atusaidie wapendwa, tutafakari ukuu wa Bwana. Mungu mwenyewe ajidhihirishe, ajionekanie katika maisha yetu, tuone Bwana hiyo nuru yake iangaze kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, sema kwa imani mwanangu, maisha ya kwako na maisha ya kwangu mimi nayajua. Lakini Samueli anasema taa ya Bwana ilikuwa haijazimika bado, ilikuwa bado inawaka hekaluni. Taa ya Bwana ilikuwa bado iko hekaluni, nguvu ya Bwana bado ilikuwa iko hekaluni, shauri la Bwana ilikuwa bado hekaluni. Inawezekana kweli tumedhoofika mwilini kama kuhani Eli, maisha yake yalikuwa yamedhoofika, macho yake yamedhoofika, mwili wake umedhoofika kwa umri wake, lakini bado kusudi la Bwana ilikuwepo kwenye maisha yake. Anasema taa ya Bwana ilikuwa inaangaza kwenye maisha yake. Wapendwa, katika mazingira hayo hayo magumu unayopitia, katika changamoto unazozipitia, lakini bado taa ya Bwana, lile kusudi la kimungu ambalo lipo kwenye maisha, lile kusudi la kimungu ambalo lipo kwenye maisha ya kwangu na ya kwako, bado inawaka katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuomba, ninakuomba nione nuru yako kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, nimesogea mbele zako asubuhi ya leo. Ee Bwana Yesu, wewe unayejua maisha yangu, Ee Bwana Yesu, wewe unayejua afya yangu, Ee Bwana Yesu, wewe unayejua familia yangu, Ee Bwana Yesu, wewe unayejua huduma yangu, Ee Bwana Yesu, wewe unayejua kesho yangu, ninakuomba taa yako imulike kwenye maisha yangu. Ninakuomba Bwana umulike hatua zangu. Ninakuomba Bwana umulike afya yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako hao. Bwana Yesu, tunaitukuza na kulibariki jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa sababu wewe ni Baba, asante kwa sababu ya matendo yako makubwa ya kushangaza Bwana. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana unatuita, umetukusanya Bwana, wengine kutoka kila mahali, wengine kutoka Mwananyamala, wengine kutoka Kinondoni, wengine kutoka katika vyumba hivi vya karibu na vya mbali. Bwana Yesu, umetukusanya majira haya asubuhi, nasi Bwana Yesu tunaitanguliza taa yako kwenye maisha yetu, na taa yako Bwana ikatumulikie kwenye hatua zetu, taa yako Bwana ikamulike Jumatatu yetu hii Bwana, tunaiweka wakfu mbele zako. Ratiba za siku ya leo Bwana tunaiweka wakfu mbele zako. Ratiba ya siku ya leo Bwana tunaiweka wakfu mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba Bwana ukabariki wanafunzi hawa, na kuomba Bwana ukabariki wanafunzi hawa, na kuomba Bwana ukabariki wafanyabiashara hawa, na kuomba Bwana ukabariki wafanyakazi hawa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Taa yako Bwana iende pamoja nao kwenye masomo yao, taa yako Bwana iende pamoja nao kwenye biashara zao, taa yako Bwana iende pamoja nao kwenye kazi zao, kwenye familia zao, kwenye afya zao, katika yote na katika vyote.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe, pigie tena makofi mengi ya shangwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu. Tunaweka msingi na tutaendelea tena majira ya jioni. Tutaendelea tena majira ya jioni kulitafakari kusudi la Bwana hili kwamba na taa ya Bwana bado inawaka. Asante mtumishi wa Mungu. Kati. Kata.